Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah tabaraka rahmani. Ndugu zangu wapenda kheri, shimo alhamdulillah kama mnavyoona lishamwagwa zege. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani kwa maana kazi imekamilika, lishamwagwa zege jana. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah tabaraka rahmani. Kwa hiyo shimo limekamilika. Ndugu zetu tu Waislamu wa maeneo haya, nishatoa maagizo wamwagilie maji vizuri mashallah mpaka likauke. Mashallah, jana ndio tumemwaga na shimo la choo 12 kwa 12 kwa uwezo wake Allah lishakamilika, hali ya kuwa tuliongeza mifuko ya kokoto, basi inshallah itakuwa mifuko ya kokoto tuliongeza kama mifuko minne hii hapa, mingine imebaki mashallah. Ndio hii hapa ndugu zangu, umeiona tuliongeza jana. Lakini ndugu zangu, kifusi chote hapa kimeingia ndani, kifusi chote nadhani mnaona hapa. Twendeni katika msikiti muone, mashallah. Na hivi ndio vyoo vinahitajika swala dhima la kupigwa bati. Sasa vyoo hivi ndugu zangu vinahitajika swala dhima vya kupiga bati, tupige bati vyoo vyote hivi mashallah, tabaraka rahmani, kwa uwezo wake Allah. Ndugu zangu, huu ndio msikiti, nadhani kifusi umekiona. Kwa upande huu imetafutwa revo, inaitwa revo mashallah. Kwa upande huu inatafutwa revo. Umeona revo ndugu zangu, hiyo levo hii imetafutwa revo, kifusi bado upande wa kule, bado huku. Sasa kuna mtu mmoja yeye anauza kifusi kwa shilingi 400,000. Hapa panajaa kote 400,000. Tukipata 400,000 kifusi chote kinajaa mpaka kwa kina mama kote, na nitawapeleka muone kwa kifusi anauza 400,000. Ndugu zangu, wallahi nawaambia, tukishindwa kununua hiyo kifusi inaweza zikaingia hapa gari za mende. Umeona huku ukubwa wa huku ndugu zangu, kifusi chote huku. Allah, Allahu Akbar, Allah, naona huku. Sasa kuna mtu anauza kifusi 400,000 tu. Manake hapa ndiko zipate gari mende 10, kila gari moja tupigie hesabu 200,000 mara 10 ni hela nyingi, lakini akasema mimi nipeni 400,000, Waislamu hapa wapo watajitolea kwa kuchimba na kubeba. Twendeni mkaone kwa kifusi kinauzwa 400,000 ndugu zangu, mashallah. Hivi ni vyoo vya wakina mama, dada zetu, mama zetu, ndio vyoo vyao hivi, vyoo vinne mashallah, bado kupigwa bati mashallah. Kifusi twendeni mkakione, tusichelewe. Hiki hapa hiki, twende mkakione ndugu zangu, mashallah, twendeni mkakione hapa hapa tu msikitini, sio mbali, kwa beli yake kidogo. Kifusi ndo hiki hapa, kichuguu hiki, umekiona hiki? Hiki hapa hiki, hiki yabidi kiingie kule msikitini. Hiki chote hiki, umekiona hiki chote kikubwa sana hiki ndugu zangu, hiki chote. Sasa hiki wakikichimba hapa vizuri, chote hiki mpaka huku kikubwa sana mpaka huku chote. Haya ni majani tu, lakini kifusi ni kikubwa mpaka huku kimezungukia kote huku. Sija muone vizuri huku. Umekiona hiki ndugu zangu, eh? Huu mlima huu unauona huu? Unauona mlima huu 400,000. Kwa hiyo tunaweza tukajaza msikiti ndio ule pale, mashallah, upo ule pale ule. Tunajaza chote hiki. Hakika ndugu zangu, tutakuwa kifusi tumekomboleka 400,000, na tukichelewa naweza wakauza kamuuzia mtu mwingine, kwa sababu mwenye kifusi hiki sio Muislamu. Kwa hiyo tunachoomba ndugu zangu, insha Allah tukipata 400,000, vijana wa kujitolea wapo wanachimba, basi alhamdulillah, waumini wanapeleka msikitini insha Allah. Shukran.